Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Watukufu Islam, tukiendelea na tambihi zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo ni siku ya tatu, tulikubaliana ya kwamba tutazungumzia masala ambayo yanahusiana na maqasid ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, yani makusudio ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na itakuwa dakika zetu ni hivyo baina ya dakika 7 mpaka 10, tutorefusha. Kama tulivyozungumza ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao unahusiana na siyamu, na tukazungumza ya kwamba katika mwezi huu si kwamba mwezi huu au kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni imtinaa ani at-ta'am wa sharab, watu kujizuia na kunwa na kula. Haihusiani kwamba ni mwezi ya haya mambo mawili, bali tukazungumza kwamba ni mwezi unaohusiana na masala ya iman na vile vile masala ya kukuza nafsi na maqasid samia tatajalla fi alqur'ani was sunna, na makusudio ambayo ni makusudio muhimu yanayoambatanishwa na Qur'ani na Sunna. Na miongoni mwa makusudio yale tukazungumza, jambo la kwanza ni tahqiq at-taqwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Makusudio ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika Qur'ani. Kwa hivyo katika makusudio makubwa ya mwezi huu ni watu kujikuza katika maqasid as-siyam. Talirejelea mara kwa mara hii maqasid kwa sababu ndio malengo. Kwa hivyo malengo makubwa ni kufunga, na siyam ina lengo la tarbiyatun nafs, inalea nafsi ala muraqabati llahi azza wa jalla, kujilinda na vile vile kujikuza katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala yuamfuatilia kila mja katika mambo anayoyafanya. Wa dhabti ash-shahawat, na vile vile kuzieka zile shahwa katika namna ya kwamba unajiepusha na masala ya shahawat tofauti, na vile vile wajtinab almaasi dhahiran wa batinan, na kujiepusha na maasiya ambayo yako dhahiri na mengineyo ambayo ni ya batin, ya ndani. Kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo tulianza kulizungumzia jana. Jambo la pili katika maqasid shahru Ramadhan ni ta'dhim kalami llahi azza wa jalla. Ndio Qur'ani ikijizungumza yenyewe ni kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ule mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa katika mwezi kama huu. Tutaona katika makumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan watu watakuwa na juhudi kupigania kuipata Lailatul Qadri ambayo ndiyo usiku ulioteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa tilawati al-Qur'an. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi huu Jibril alikuwa akishuka kila usiku kumsikiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an. Kwa hivyo hakuna Yani katika mambo muhimu ya kufanya katika mwezi huu ni kuisoma Qur'ani kwa wingi, bitadabburi maanihi, ili muweze kuzingatia yale maana ya Qur'ani. Fala yatadabbaruna alquran, je, hamzingatii kuizingatia Qur'ani katika mfumo wa kuisoma na kuifahamu. Hilo jambo muhimu sana, na ndio maana tukawa tunasema katika mwezi huu ni mwezi wa ilmu na ni mwezi wa kujifunza, hasa katika mambo yanayohusiana na siyam na mambo ambayo yanakuza nafsi katika muraqabati llahi azza wa jalla. Wa min maqasidihi ihya'i as-sila bilqur'ani tilawatan wa tadabburan wa amalan. Miongoni mwa makusudio ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kuhiisha sila yako. Wewe una mahusiano gani na Qur'ani katika namna ya kuisoma na vile vile kuzingatia maani ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani na vile vile kuzitendea kazi. Ndio mara nyingi twasema ya kwamba katika mwezi huu au katika mambo ambayo ni muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni qiyam kwa ajili ya salawat, lakini zile sala na Qur'ani inaposomwa kuzingatia yale maana ni muhimu sana. Ndio watu wengine huona kwamba ni umuhimu wamalize Qur'ani nzima, lakini tukikaa chini tukianza ulizana, vipi, kuna mambo gani uliojifunza katika qira'atul Qur'an, itakuwa ni mtihani. Kwa hivyo al-ibra bilfahmi, mazingatio ni katika kufahamu Qur'ani, si katika khitam. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Na jambo lingine la tatu la katika yale maqasid ni tazkiyatun nafs wa tahdhib al-akhlaq, kutakasa nafsi na vile vile kuiweka ile, yani kuikuza katika mambo ya akhlaq. Na katika mambo muhimu ya sheria ya Kiislamu, hii akhlaqiyat inaingia katika sehemu ambayo ni katika ile mifumo ya sheria. Kuna mambo ambayo yanahusiana na imaniyat, na kuna mambo ambayo yanahusiana na muamalat, na mambo ya tatu ni mambo ambayo yanahusiana na akhlaqiyat. Kwa hivyo haya mambo matatu ndiyo yanakusanya ukamilifu wa sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo hizi ni katika zile factors muhimu ambazo zinakusanya misingi ya Kiislamu, yani ambayo itakuwa ni vigawanyo hivi ni vigawanyo vya kisheria, ambayo inakuwa kuna mambo ambayo ni ya muamala ya imaniyat. Vipi alaka yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na batin ya Muislamu. Kisha kuna mambo ya muamalat, uhusiano wewe wako na mwanadamu mwingine. Haya ni katika mambo muhimu sana. Na katika kuna uhusiano unaohusiana na kuuza na kununua katika mambo ya muamalat. Kuna uhusiano ambao unahusiana na yani katika kisocial, vipi mwingiliano kwa Waislamu na Waislamu wenzao au Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo hiyo ni katika yani mambo ambayo yanahusiana na muamalat. Katika mambo ya tatu ni akhlaqiyat. Ndio maana katika mwezi huu mtukufu Muislamu ataka ajipime vipi akhlaq yake yeye na wengine. Kwa hivyo asiyam yurabbi ala sabr, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufundisha yuridukumullahu al-yusr, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatakia nyinyi mambo mepesi katika hii siyam, wala yuridu bikumul al-usr, yuridu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatakia mambo mepesi, wala yuridu, yani hawatakii mambo mazito. Kwa hivyo asiyam inamkuza mtu katika sabri walhilm, na vile vile upole, wa kadhmi alghaib, na vile vile kujitoa katika mambo ambayo ni ya chuki, kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, basi ikiwa Mmoja wenu anafunga basi fala yarfuth, asiseme maneno machafu, wala yaskhab. Yaskhab ni mushajara, watu kuteta. Haitakikani watu watete, kwa sababu ni nafsi inakuzwa katika hali ya hilmi ya upole. Kwa hivyo falmaqsud laysa aljuu, kitu ambacho kinakusudiwa si watu kuwa na njaa katika mwezi huu, bal tahdhib as-suluk, bali ni kukuza tabia katika mambo ya sulukiyat. Tukimaliza hizo ni dakika zetu 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika haya tuweze kujifunza katika haya mambo ambayo yanahusiana na maqasid Ramadhan, ili tujue tuelekea vipi katika mafunzo haya ambayo yanaambatana na nafsi na madrasa na training ambayo iko katika hizi siku chache, yani ayaman ma'dudat. Hizi siku zinavyokwenda, kabla mwezi ilikuwa tunangojea, sasa hii wiki ya kwanza inamalizika. Kwa hivyo siku zinakwenda, lakini tujiangalie katika mizani tuko sehemu gani katika haya mambo ambayo yanahusiana na maqasid as-siyam. Tukimaliza maqasid as-siyam kujitayarisha, ndio tutaingia katika maqasid surat yani Sajda, ili kuweza kufahamu malengo gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia katika sura hii ambayo ni sunna kusomwa kila yaum aljumaa alfajr. Shukran wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.